Hii kambi leo inawaka moto. Nimejipanga kiume. Kwanza kabla ya yote, kula chuma hiyo.
Allah! Allah!
Jamani, jamani nyie, huyu hayawani gani tena mwenye umbo la kibwengo kavamia hekalu letu? We bwana, tunaomba uondoke, sisi hatutaki fujo na nyie.
We demu we. Wewe demu wewe, tuliza kipembe mnato. Tuliza kabisa kihalage mdundo. Unajua ni machungu kiasi gani ametufanyia huyu bwana? Amefanya undava undava ambao haujawahi kutokea kwenye hii dunia. Watu wetu kawageuza ngedere na kuku. Leo mimi simuachi huyu. Kwanza nikikumbuka kile kitendo cha kumpeleka Bikachala kwenye msitu wa Mizagamuo, nachanganikiwa. Nachanganikiwa mimi, kula chuma hiyo.
Alala, weye ni nani? Mbona yatia makofi hajawahi kutokea? Yatia pilipili kwenye mikono, si ndio? Nakuuliza, yatia pilipili kwenye mikono. Sasa mie nakwambiaje? Nasemaje? Hapa hutoki. Hapa leo hutoki. Nitahakikisha na gangamara mpaka nikuonyeshe cha mtema kuni. Kula chuma hiyo.
Fatuma, Fatuma, Athman Makofi, wewe ni Fatuma tu kwangu. Huna tofauti na Fatuma. Mimi siumii, na ndio maana nimekwambia leo nimekuja hapa, nimejipanga. Sitoki hapa hadi nihakikishe na wakamua nyunga wote, nilipize kisasi. Haiwezekani mtufanyie unyangi, ndo sisi wachawi tunashindwa kufanya vitu vyetu kwa amani kwa ajili yenu. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Mbona kama tumeingia cha kike? Tumeyavagaa, tumeingia kwenye msitu wa vibwengo. Huyu ni mtu gani wa ajabu? Anapiga makofi kiasi kwamba yanaunguruma kama bunduki. Athumani, ni bora ungebaki huko huko tu uliwe supu. Ulivyokuja mabalaa nayo hayo yanakuja. Mimi sasa hivi ningekuwa nashikwashikwa kwenye upara. Naliwazwa kitundu mimi. Maana mademu alishaanza kunikubali. Ndio kwanza nilikuwa naanza kupata vibe la kimahaba. Ulivyokuja tu na wewe matatizo nayo hayo yamekuja. Ujinga gani huu wa kimaalumu?
Kitundu, umeanza ubwabwa. Na kuuliza Kitundu, umeanza kuwa bwabwa? Kumbuka nimekukabidhi moyo wangu na kupenda. Usitake nibadilishe mawazo. Kaza mwanaume, kaza, usianze kulegea. Kamsaidie mwenzako, pambaneni na huyo zimamoto aondoke. Usiseme kwamba eti amekuharibia shughuli, shughuli ya nyoko. Kama hutapambana hapa, mimi utanikosa. Siwezi kuwa na mwanaume maandazi mimi.
Wakati hicho kidem chenu kinaendelea kuimba taarabu ya Kimasai, mimi naendelea kuwasha moto. Nitahakikisha wote hapa na wadhibiti. Nimekuja kwa kazi moja tu ya kulipiza kisasi. Haiwezekani mimi mtu mzima mnanifanyia matukio ya ajabu hivi. Unajua mimi ni nani? Nakuuliza wewe bwana mdogo Athumani Fatuma, wewe mimi ni nani? Kula chuma hiyo. Sibule we bwana, yatia mikono pilipili hiyo. Mikono yaitia pilipili, haiwezekani. Mbona yatia makofi ambayo sijawahi kuyaona? Kitundu, njoo jaribu kumdhibiti weye. Mie nimemshindwa huyu bwana. Hili si jitu la kawaida. Hiki ni kibwengo.
We mafuta nini? Athumani, wewe ni maandazi kiasi gani? Kama wewe umeshindwa kumdhibiti, mimi ndo nitaweza? Unataka nikamuliwe nyunga? We sijaribu. Naipenda roho yangu mimi Kitundu. Endelea kuwasha moto. Baba wewe sijui kibwengo gani mwenye suti nyekundu. Mimi Kitundu sina uwezo wa kupambana na wewe. Endelea na huyo huyo baba yetu wa hekalu Athumani Makofi. Mimi ni bora niwe maandazi katika hili, siwezi kujaribu jitu la ajabu hilo.
Kweli nyie ni milenda. Tena ni milenda gani laini kiasi cha kukalia dole? Mlishazoea kutuchezea, si ndio? Sasa safari hii hatoki mtu. Mmezoea kutuchukulia mademu wetu na kuwapeleka kwenye msitu wa Mizagamuo, si ndio? Sasa leo namchukua moja ya binti wako hapa hekaluni, nampeleka na mimi kwenye msitu wa Mizagamuo ili nikatoe hasira.
Anasemaje huyu? Labda sijawa mimi Mwantumu. Nasema labda sijawa mimi. Mimi sichukuliwi, siwezi kupelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo na jitu la ajabu kama hili. Kunipeleka kwenye msitu wa Mizagamuo? Hilo haliwezekani.
Tuliza kipelemnyegezo binti. Nani kakwambia anakutaka wewe? Sikutaki wewe, namtaka yule pale Karunde.
Mimi sitaki.
Hutaki kwio? Ngoja niende nikamalize kazi huko kwenye msitu wa Mizagamuo, nitarudi tena hapa hekaluni.
Allah, Allah, Allah.
Utawala wa Kifilipino, umafia wenye rangi ya bluu na njano njano kwa mbali. Huu ni ukatili gani tunafanyiwa hapa kwenye hekalu la makofi? Ha, demu wangu Kalunde kapelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo. Hili swala haliwezekani. Naenda huko huko, bora akaniue yule bwana, lakini Kalunde kuzagamuliwa, hilo swala haliwezekani.
Kangarubeta na Omali, tulia Kitundu, tuliza kipembe mnato. Yule bwana, huo ni mtego nimemwekea. Huu ni mtego nimemwekea. Hana uwezo wowote wa kupambana na mie. Nilikuwa namuigizia ili ajue kabisa kwamba ananiweza. Haniwezi. Sasa akirudi tena hapa hekaluni, kitakuwa ni kivutio cha watalii hapa hekaluni. Hatoki, atakuwa panchimbegi la hekalu milele na milele.
Sasa kwa nini hukunipa signal kwamba yule bwana ni maandazi tu unamwekea mtego? Sasa ishu ni Kalunde. Kamchukua Kalunde kaenda naye kwenye msitu wa Mizagamuo, na yule Kalunde ni demu wangu, mi roho inaniuma. Sasa demu wangu Kalunde sipo tayari azagamuliwe. Namfuata huko huko yule, naenda huko huko kwenye msitu wa Mizagamuo.
Allah, Allah, Allah. Wakiliwa shupu wote hekaluni na baki mimi. Kitundu aliwe shupu, maana ananiogopesha. Kitundu sio binadamu wa kawaida yule. Akipandisha mashetani anakuwa hana akili timamu. Anapiga makofi kama amefungwa mota kwenye mikono. Shasha, shibola tu waliwe shupu. Nibaki mimi mwenyewe gwiji. Kilevi changu ni pombe.
Na nikilewa mimi nakuwa shina akili timamu. Nikilewa mimi nakuwa shina akili timamu. Kitundu we akili timamu. Shemtoi nikilewa mimi nakuwa shina akili timamu. Amewashili Kitundu we akili timamu. Mimi Shemtoi nikilewa nakuwa shina akili timamu. Ndani ya msitu wa Mizagamuo nimewasili Black America, kingi wa makingi. Yuko wapi Kalunde? Nakuuliza we bwana, yuko wapi Kalunde? Nimewasili kwenye msitu wa Mizagamuo kwa sababu yako bwana we. Kula chuma hiyo.
Ha, Kitundu, mimi ni Shemtoi na hapa ni ba shi katika msitu wa Mizagamuo. Kalunde nilimwacha huko huko hekaluni. Nilikuja peke yangu mimi hapa. Shahidi komwe, hili komwe langu ni shahidi. Nimekuja peke yangu bila Kalunde. Kalunde niliwaachia. Shasha iweje bwana, uantia makofi halafu waniuliza Kalunde yuko wapi? Mimi sijamchukua Kalunde. Nikuulize wewe, umechanganikiwa?
Unaniletea kibesi bwana mdogo? Nakuuliza, unaniletea kibesi? Unayajua majitu mwitu msitu? Mimi nimekuja kwa kazi moja tu, nije nimchukue Kalunde hapa kwenye msitu wa Mizagamuo. Asizagamuliwe, haiwezekani. Kalunde kipenzi changu cha moyo azagamuliwe? Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Kwa uwezekano gani wa kinyangi ndo demu wangu azagamuliwe? Kula chuma hiyo.
Kunyangeshi, wewe nkikuchekea utantoa meno. Kwa kweli utantoa meno. Mimi Kalunde sijamchukua. Shasha na mimi naanza kukukazia.
Nikukazie, nikutoe huo uchovu kichwani. Nahisi huko ulikotoka umevurugwa kisaikolojia wewe. Kula chuma hiyo. Kwani hapa ni wapi? Mwalimu wa Mase Shemtoi, hapa ni wapi? Mimi malengo yangu ni kwenda kwenye msitu wa Mizagamuo. Mbona kama nimekuja baa? Acha ujinga Kitundu, hapa upo baa. Vuta kiti, shogea hapa, tumwagilie moyo. Kwa raha gani kwa mfano nilizokuwa nazo? Mimi Kitundu katili Black America sina raha kabisa. Karunde amepelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo na bwana mmoja katili ameenda kuzagamuliwa. Acha niende huko huko. Licha ya kuwa mapenzi yanamtesha sana huyu bwana Kitundu, lakini huyu bwana pia hana akili timamu. Sasa kama alikuwa na safari ya kwenda kwenye msitu wa Mizagamuo, huku baa kafata nini? Haya ni hushu mimi niendelee kumwagilia moyo. Waiter, niongeze nyingine ya baridi. Jamani, yani mimi ndo nazidi kuchanganikiwa tu. Kweli mwanangu atapata msaada? Mwanangu Nondo atarudi kwenye hali yake ya kawaida kweli? Maana mtu ambaye namtegemea ni Bungubungu kwa sasa, na yeye toka alivyoondoka hapa anasema eti anaenda kutafuta mtu ambaye atamsaidia mwanangu, hadi sasa hivi hajarudi. Kweli jamani, mimi nachanganikiwa mwenzenu, mimi mwanangu Nondo. Kwa nini tumejiingiza kwenye mfereji wa matatizo huu? Usijali Bimlole, tuendelee kusubiri tu, huenda akaja mtu mwenye nguvu akawasaidia wote hawa. Ila chanzo cha matatizo ni huyu mtu moto huyu. Mtu moto angetuambia tu mapema kwamba yeye hana uwezo wa kupambana na Athumani Makofi. Haya, kaenda kuchokoza moto, ameshindwa kuuzima, kabadilishwa ngedele. Naomba usiniangalie mtu moto, usiniangalie wewe ngedele hayawani uliyebinuka mtelezo kiasi gani. Aisha mkubwa wewe, Aisha ngedele, tulia, sijui kanatafuna nini. Kwanza naomba tuendelee kuimba wimbo wa kumzalilisha huyu mtu moto. Tuendelee kumzalilisha kwa sababu ametuletea matatizo. Mtu moto huyo, huyo mtu moto.
Aisha Ngedere,
Aisha Ngedere. Mtu moto huyo, huyo mtu moto.
Aisha Ngedere,
Aisha Ngedere. Mtu moto huyo, huyo mtu moto.
Aisha Ngedere, Aisha Ngedere.
Aisha Ngedere. Mtu moto. Aisha Ngedere.
Allah, Allah, Allah,
Karunde, we Karunde we. Mimi Kitundu nimekuja kukusaidia. Nimekuja kukusaidia mimi Kitundu ili usizagamuliwe, niko hapa. Sasa kampeleka wapi? Ina maana kuna msitu mwingine wa mizagamuo zaidi ya huu? We bwana uliyevalia sare nyekundu, jitokeze, mko wapi na demu wangu? Umempeleka wapi Karunde? Tutagombana, Karunde ni demu wangu we bwana we. Uwi, umekuja kwa kuchelewa Kitundu, nimeshazagamuliwa.
Allah, Allah,